Karibu mtazamaji wa Dtz Media. Baada ya dakika 90 kutamatika na baada ya kupata matangazo mubashara kupitia Dtz Media ambayo yaliweza kuruka hewani na kupata matangazo haya kupitia kwa kiungo makini ambaye alikuwepo katika Dtz Media akikupa matangazo haya mubashara kabisa. Sasa hivi twende tukaangalie uchambuzi baada ya dakika 90 za mchezo kukamilika na Maxi Mpia Nzengeli akiweza kuibuka nyota wa mchezo wa leo akifunga mabao mawili, mabao safi kabisa na kuipatia ushindi Young African wa mabao 3-1 dhidi ya Coastal Union. Kiungo makini.
Naam, bana Dickson Sabuni, kwanza tu umemgusia Maxi Mpia Nzengeli, alistahili binafsi kuwa kama man of the match katika mechi ya leo. Mabao mawili aliyofanya, na kipindi cha kwanza amekuwa mwiba mkali. Sio kipindi cha kwanza tu, hata kipindi cha pili amekuwa mwiba mkali sana kwa Coastal Union. Kwa hiyo amedeserve kuwa man of the match katika mechi ya leo. Mabao mawili aliyofunga na pre assist aliyoitoa kwa ametoa pre assist ambayo assist kamili alitoa Prince Dube. Hii imechangia kuonesha alichokifanya, na pia amekuwa ametweta sana uwanjani, amesafa sana uwanjani. Na aliposhinda tu alisema "I belong to Jesus", aliinua jezi yake akasema mimi ni wa Yesu. Huyu ni baba paroko bwana.
Mchungaji takatifu kabisa.
Naam. Kwa hiyo Young Africans binafsi nimeiangalia kwa kina zaidi na nilisema kwamba endapo Coastal Union kama waheshimu Yanga kipindi cha pili, pengine wanaweza siruhusu mabao, ikawa kazi sasa kwenda kutafuta mabao ya ushindi. Kwa hiyo hiko wamekifanya vizuri, wamekuja kipindi cha pili wakawaheshimu wapinzani wao Young Africans, na Young Africans wakawa wamebanwa kwa sehemu tofauti tofauti, licha ya kuanzia dakika 75 mpaka dakika ya 90 Young Africans wakawa bora sana, wakawa wanashambulia na wamekosa tu nafasi za wazi, lakini mechi imeisha kwa 3-1. Tumeshuhudia Stephane Aziz Ki baada ya kuingia ameonyesha uhai katika safu ya ushambuliaji na safu ya kiungo kama mtengenezaji wa nafasi. Stephane Aziz Ki amekuwa mwiba kipindi cha pili baada ya kuingia na amepiga free kick kama mbili ambazo zote zimefika golini na golikipa umakini wake Fales umeweza kuisaidia timu yake kuwa salama kwa kipindi cha pili, lakini hii haitoshi kusema kwamba hawajafungwa. Wamefungwa bao 3-1 na Young Africans wameenda kufuzu kwenda hatua inayofuata, kwenda hatua ya 16 bora.
Tukimzungumzia kwanza, kabla tujaendelea, tumzungumzie Jonathan Ikangalombo, ujio wake katika kipindi cha pili, nini alikiongeza na je, performance yake tunaweza tukasema ni mtu ambaye ana vitu vingi vya kuiongezea Yanga au tusubirie katika mechi nyingine zinazoendelea?
Jonathan Ikangalombo nimemwangalia kwa kina na kwa kiufundi zaidi. Ni mchezaji fulani ambao kuna kitu anataka kutuonesha, lakini muda bado hujafika kutuonesha. Ni kwamba ana skills anazo, ana mbio, kiufundi yuko vizuri, ila anakosa muunganiko wa yeye na wachezaji wenzake ambao wanamzunguka. Namzungumzia yeye na Stephane Aziz Ki, yeye na Maxi Mpia Nzengeli, yeye na Pacome, yeye na Dube, yeye na Duke Abuya, lakini ana kitu anacho, na alivyoingia kipindi cha pili amekuwa mwiba mkali katika safu ya ulinzi akiwa anawataabisha kutokana na mbio alizokuwa nazo, mikimbio alikuwa anaifanya ni mikimbio fulani ya hatari, na mara ngapi mara nyingi sana amechezewa mazambi, na hata free kick ya Stephane Aziz Ki ya kwanza kupiga alidondoshwa yeye nani Jonathan Ikangalombo.
Kiwango cha Maxi Mpia Nzengeli ni kama kinaendelea au kimeshuka kwa namna yake,
Maxi Mpia Nzengeli kiwango chake ni mwendelezo pale alipoishia, na siku zote mimi naangaliaga anapocheza Maxi Mpia Nzengeli, sio mchezaji fulani ambaye anaonekana sana kwa watu ambaye anapenda amuone. Yeye anaonekana katika matukio muhimu sana ambapo timu ikiwa inashambulia utamuona Maxi Mpia Nzengeli anaonesha uwiano sawa katika nafasi ya kushambulia. Akiwa anashambulia utamuona pia, lakini sio kwamba anaimbwa sana, na amekosa bahati hiyo Maxi Mpia Nzengeli ya kuimbwa kwamba
kama alivyokuwa anaimbwa Clatous Chota Chama wakati akiwa Simba.
yani naam, kama alivyokuwa anaimba Clatous Chota Chama au pale Yanga alipokuwa anavyoimbwa Stephane Aziz Ki. Lakini Maxi Mpia Nzengeli binafsi mchezaji ambaye namuappreciate sana wanachokifanya, huwa anatumia nguvu kubwa na kazi kubwa sana anaifanya uwanjani, anatembea sehemu nyingi sana. Ukitafuta mchezaji wa Young Africans ambaye anatembea sehemu kubwa uwanja, basi lazima utamtaja Maxi Mpia Nzengeli, lakini amekosa kama bahati ya kuimbwa sana kutokana na nafasi anayocheza, lakini leo ameonyesha kitu cha juu sana na ni mwendelezo, sio kwamba hatujawahi kumuona akifanya vitu kama hivi. Ameshafanya vitu vingi sana Maxi Mpia Nzengeli, na leo amekuwa muhimili na yeye ndo amekuwa kama msingi mkubwa wa matokeo haya. Bila yeye tuseme Yanga angeshinda bao, ingekuwa ni sare ya 1-1, bao la Clement Mzize na la Miraji Hassan. Kwa hiyo uwepo wa Maxi Mpia Nzengeli katika safu ya ushambuliaji ya Young Africans pamoja na safu ya kiungo kunaleta muhimili, uwiano fulani wa baina ya kushambulia na kushambuliwa.
Coastal Union na Young African kipindi cha kwanza waliweza kutoka kwa Yanga kuongoza kwa mabao 3-1. Kipindi cha pili hamna goli kutoka pande zote mbili. Hii inaashiria nini?
Kipindi cha pili ndio kama nilivyosema kwamba kipindi cha pili kwa upande wa Yanga hakikuwa kizuri sana katika kutengeneza nafasi, lakini pili unaweza kumsifu mlinda mlango Fales. Kipindi cha pili mlinda mlango wa klabu ya Coastal Union kipindi cha pili amekuwa ni bora sana katika kuona hatari, kunusa hatari. Amezuia mikwaju huru kama free kick, amezuia nafasi ambazo zilikuwa pengine ni chance ya kuandikia Yanga kupata bao katika kipindi cha pili, lakini uwepo wake umefanya kuweza kuzuia na ni kazi yake kufanya hivyo. Kwa hiyo kwa kipindi cha pili Yanga ameingia kwa kurelax, kushambulia kwa kurelax wakiamini kwamba ana mtaji wa mabao matatu. Kwa hiyo kipindi cha pili ni whether kama wanaweza kupata bao lolote itakuwa hasara, lakini hata mechi ingeisha hivyo kwao haina hasara. Kazi kubwa ilikuwa ni kwa Coastal Union ambapo wao walikuwa wapo nyuma kwa mabao mawili wapo nyuma kwa mabao 3-1. Kwa hiyo ilikuwa kazi kubwa kipindi cha pili ni kuzuia wasiongezwe na kutafuta bao ili waweze kusawazisha angalau waende hatua ya mikwaju ya penalty ama kuweza kupata mabao ya ushindi zaidi. Kwa hiyo kazi kubwa walioifanya ni kuzuia, wamezuia lakini wakashindwa kutumia kazi ya pili ambayo ni kazi ya kushambulia. Kwa hiyo yote kwa yote unaweza kusema kwamba walielemewa, walizidiwa. Walikuwa wanazuia sana sana na kitu ambacho kilichofanya kupunguza mabao tu.
Kwa Coastal Union kwa kipindi cha pili walifanikiwa kutofautisha na kipindi cha kwanza.
Yes, of course walifanikiwa kwa sababu kipindi cha kwanza aliingia kwa kufunguka na kupishana na Young Africans. Na nilisema mwanzo kwamba ukipishana na Young Africans, timu ambayo ina wachezaji wazuri, unaweza kaumia, na ndio kilichotokea kipindi cha kwanza. Mabao ya haraka haraka walifungwa, bao dakika ya kwanza, bao dakika 14, bao dakika ya 21. Yote hayo ni mabao ya haraka haraka yaliyofungwa, na ukiangalia mabao yaliyofungwa ni kama Coastal Union walikuwa hawana adabu ama heshima kwa safu ya ushambuliaji ama kwa klabu ya Young Africans, ambao kama wangekuwa na heshima kidogo wangepunguza idadi ya mabao au pengine wangekaza ama wasingefungwa, lakini kukosa kuwaheshimu wapinzani wao ndio kulipelekea kuweza kufunga mabao matatu kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili wakarejea. Nadhani Juma Mwambusi alimsikia ama alielewa, aliona wapi kuna mapungufu, wapi kuna madhaifu. Kwa hiyo akaamua kuweza kuambia vijana wake, bana, kazeni, jaribu kukazeni muone kama mtaweza kuzuia mabao na kuweza kutafuta bao lolote la kuweza kuweka labda mzani sawa, lakini wakashindwa. Mwisho wa siku uwezo umeamua na kuweza kupelekea game kuisha 3-1.
Mchezo unaokuja wa Yanga baada ya kufuzu kwenda hatua ya 16 bora ya michuano hii ya shirikisho CRDB Cup, wanaenda kukutana na Songea United. Je, kutakuwa na wepesi kwa Yanga kwenda hatua ya robo finali?
Mwanzo nilisema kwamba natamani na pia inaweza. Naweza kanukuu maneno yangu. Siwezi nikashangaa kuiona mechi ya fainali ikacheza Simba na Yanga kutokana na nini? Tulikuwa tunategemea pengine mpinzani mkubwa sana ambaye anaweza akatoa challenge kubwa pengine akawa ni Azam, lakini naye ametolewa akiishia hatua ya 32. Kwa hiyo sasa hivi aliobakia timu kubwa ni Young Africans pamoja na Simba. Ukitoa hapo kuna Kagera Sugar ambao hawa wanashiriki ligi kuu, na ukiangalia mizani pengine unasema finali unaweza kukuta Simba na Yanga kutokana na ukubwa waliokuwa nao, ukubwa wa kikosi, ubora waliokuwa nao na uwezo waliokuwa nao, wachezaji tofauti tofauti ambao wanaweza kuiamua mechi kwa saa yote, dakika yote. Kwa hiyo unaiona kabisa jicho la mbele ama future, unaweza kuona kama finali inaweza kuwa ni Simba na Yanga, lakini chochote kinaweza kutokea kutokana na Songea United sio wabaya sana, nimewafuatilia licha ya kufungwa na TM Stars mechi yao ya mwisho, lakini wanavyocheza ni timu ambayo haipendi sana unyonge ikiwa popote. Kwa hiyo kama wataendelea kujituma walichokuwa nacho, wanaweza wakafanya chochote kitu, lakini kwa upande wangu nasimamia msimamo wangu ule ule kwamba Young Africans inaweza ikawa ni favorite sana katika mechi inayofuata.
Urejeo wa Ramadhan Kayoko baada ya kukosekana katika mechi takribani nyingi za ligi kuu Na kile kinachosema kwamba alifungiwa kuchezesha kutokana na makosa mengi ambayo aliyafanya katika dabi ya Simba dhidi ya Yanga, na leo ameweza kurejea. Je, katika alama zako leo unampa alama ngapi Ramadhan Kayoko kutokana na urejeo wake wa mechi ya Yanga dhidi ya Coastal Union?
Ramadhan Kayoko sio mwamuzi mbaya na sio refari mbaya tuseme. Ni refari wa viwango vya juu. Imagine refari ana beji ya FIFA ambayo amekabidhiwa na FIFA yenyewe. Inamaanisha kwamba ni refari wa viwango vya juu. Ila inatokea mistake zile za kibinadamu pengine, na hata wale wanaomwangalia wanaweza kaona labda ana base na upande fulani. Zimekuwa skendo mbalimbali ambazo akihusishwa na vilabu tofauti tofauti kama ndo mshabiki wa timu hizo, na baadhi ya makosa alikuwa anafanya, hiyo imepelekea kuweza kufungiwa, lakini amerejea na amerejea vizuri, amechezesha vizuri mchezo wa leo na hakuna matukio ambayo unasema labda ya makusudi ama tuseme ameyafanya kwa kubeba timu fulani. Amechezesha kwa haki katika mechi ya leo na urejeo wake umekuwa mzuri, na pengine tunaweza tukategemea kitu kilichokuwa bora katika siku inavyozidi kwenda mbele.
Mtazamaji wa DTZ Media, huu ni uchambuzi tuna sio uchambuzi tu wa mechi ya Yanga dhidi ya Coastal Union, pia tutakupa uchambuzi hadi wa UEFA Champions League ambayo iliweza